Naam, tukigeukia mwanamke bomba ni kwamba akiwa na umri wa miaka 78 bado ari yake ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum inaonekana wazi. Namzungumzia Mama Doreen Anunda ambaye amekuwa akiongoza shule aliyoanzisha baada ya kuitikia mwito wa kusaidia watoto wenye matatizo ya kutosikia hapa jijini Nairobi. Na licha ya kupata ulemavu alipokatwa miguu, hakukomesha harakati zake hadi wakati huu ambapo shule yake inatimiza miaka 20 tangu waianzishe.
Doreen ni mama wa watoto sita, wasichana watatu, vijana watatu na wajukuu. Na Doreen katika hii shule ni vision bearer. Before tuanze, nilipopata vision nikaambia familia ninasikia nianze vision na mzee, vision ya deaf na ni shule. Na mzee akaniuliza utaanza aje na una chochote? Nikamwambia venye tuko tu na hiyo saloon na hiyo tailoring la itatupatia kitu kidogo ndio tuanze, na utaanzia wapi? Nikamwambia hapo New Donholm kuna pastor, nitamuuliza nianzie hapo. Sasa wakakubali na wakasema wacha tuanze, tuombe Mungu afanye nini, aendeshe, sio sisi. Sasa ndio nilienda nika approach pastor, akakubali. Nikaanza na watoto wawili, mmoja alitoka Lungalunga na mmoja akatoka Jericho. Na hiyo ujuzi ndio msichana wangu alikuwa ameenda Nairobi University na akasomea sign language. Sasa nikawa niko na mwalimu na akaniambia, mama, tutapata mwalimu wengine wale wako huko, nitaleta anisaidie. By that time hatukuwa na watoto wengi. Sasa tulikuwa na mwalimu mmoja na yeye wakawa wawili. Sasa ndio tukaanza kuendelea na hiyo ujuzi wao, tukaanza kufundisha hao watoto kusaini na kuandika na kuongea. Sasa shule ikaanza kugrow, tukaanza kutafuta walimu wengine na tukawa from chekechea up to class 8.
Na ilifikia wakati gani mpaka ukafanya uamuzi wa kuwasajili watoto ambao ni wa kawaida katika shule hii ambayo ni ya watoto wenye mahitaji maalum?
Cross multiply. Cross multiplication there. We have
Class ilikuwa karibu 10 hivi, tunaendelea hivyo na ikawa ni watoto deaf. Sasa wale watoto wako normal wakaanza kuona na wakasema tunataka kuenda yule shule ya mabubu, ndio wakakuja. Na tuko na deaf section, kuna wale ambayo wako na autism, kuna wale ambayo ni blind wanasaidika, na kuna wale ambayo ni wanaongea normal wako kwa classes zao na deaf wako kwa classes zao. We don't mix together. Ile wanamixiwa ni wakati wa mtihani, kwenda kufanya mtihani ndio wanakuwa pamoja. Ugonjwa huu ulinianza 2021 mwezi wa Mei, ikawa ni circulation ya blood haikuwa inafika chini, na ikaenda hospitali wakanikata the left one. Na Disemba hiyo tu mwaka huo ndio 31st of December 2021 tena ingine ya right ikaenda. Sa nikawa hiyo ni changamoto kulipa walimu, watoto wa kule, kurani shule venye inatakikana, ikawa ni changamoto kwangu, lakini yote Mungu akanitendea. Miguu zikaenda lakini niko alive. I thank God. Na mambo ya ofisi tulikuwa tunawasiliana na wale walikuwa ofisi kwa simu, ile ambayo wanaona hapa haiendi vile inatakana, nawaambia hapa inatakana mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, lakini physically sifiki venye nilikuwa nafika, inanikera.
Ni kitu gani ambacho kinakupatia wewe nguvu na ari ya kutaka kuendelea kila siku licha ya changamoto ambazo umekuwa ukipitia na hata hali yako ya kiafya?
Venye sasa niliona watoto wale deaf, zaidi ya yote deaf wale walienda university na wale wameenda ma college, alafu wanafanya kazi, na wale ambao hata wengine wameoleka, wengine wameoa, wanakuja hapa sometimes kunitembelea. Mi nafurahi sana kuona vyenye wako tu na wanajisaidia, wanasaidia wazazi.
Nasikia furaha tele tele kwangu, ndio sababu nilisema nikisikia kwenye kuna mtoto deaf, nakisikia tu nifike hapo nimchukue pia nimsaidie, naye akisaidie venye hao wengine wanajisaidia.
Inatimia miaka 20 sasa katika safari hii ya kushughulikia watoto ambao wana mahitaji maalum pia. Ni funzo gani ambalo umelipata kwenye safari hii na ni kitu gani ambacho utasema unajivunia zaidi?
Ile tu ambayo nimejifunza, hata ukiwa mlemavu unaweza ukafanya kazi. Huwezi ukakaa hivyo tu kwa sababu wewe ni mlemavu. Niko tu ndani mwangu najihisi tu naweza nikaendelea, siwezi nikaacha. Nitaendelea hata mbele sijazo, ikiwa Mungu ataniwezesha niwe tu na college fulani ama ya kufundisha walimu wa deaf. Hapo ndio sasa najihisi kumbe mimi ni mwanamke bomba, naweza nikaendelea na niwe na college uso ni siku zijazo.